Ambaye anaonyeshwa hapo kwenye picha amelala hapo chini, na hizo video ambazo mnaonyeshwa mnaambiwa kwamba ndio mimi nimekufa, au ni watu wawili tofauti. Amezunguka, amekosa picha zangu za uchi, amekosa video zangu za uchi ili anitangaze. Kwa hiyo amepata picha ya mtu ambaye amekufa, akaichukua akaunganisha na picha zangu mimi, anasambaza huko kwenye magrupu kwamba mimi nimekufa. Mimi niko hai, bado ninaishi. Namshukuru Mungu bado anaendelea kunipa pumzi yake, na kama mnavyoona hapa bado nipo eneo langu la kazi. Alhamdulillah, nimebakisha miezi mingapi tu nimalize, nirudi nyumbani niende nikawasalimia watoto wangu. Kwa hiyo hizi taarifa za kwamba mimi nimekufa, eti huyu dada ni Mkenya, alitembea na mume wa madamu wake, madamu wake akamkodishia wauni ili wamuue, sio kweli. Hizo taarifa mimi ninazikanusha, sio kweli. Asanteni sana.
So guys, kuna hii video ya Oman yenye imesambazwa sana kwenye mitandao ikisemekana huyu dem ndio amekatakatwa sehemu zake za siri. Nataka ajiongelele before we go far.
Habari zenu ndugu zangu wazima, I hope mko poa. Niliyopo mbele yenu naitwa Sabina Martin Mariano, ni mwenyeji wa Tanga, lakini kwa sasa hivi ninaishi Omani, nipo Omani kikazi. Napenda kuwatoa hofu ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kuna picha zangu ambazo zinasambaa kwamba mimi nimefariki. Naomba niwatolee ufafanuzi kuhusu hizo picha au hizo video. Kuna mtu anaitwa Mona hapa TikTok, tulipishana kauli au tuligombana. Huyu dada tuligombana kwa sababu hii, yeye alitengeneza video akasema yeye anauza sex toy na anahamasisha wanawake wengine watumie sex toy. Na mimi nikatengeneza video nikasema, wanawake utu wetu uko wapi? Inakuwaje mtoto wa kike, mwanamke ambaye unajiheshimu, ambaye ni mama, unakuja mbele ya TikTok au mbele ya nini unahamasisha wanawake wenzako watumie sex toy, na wewe mwenyewe unajitangazia kwamba wewe unatumia sex toy. Nikasema utu wetu uko wapi wanawake? Heshima yetu iko wapi?
Imagine huyo dem mwenye anaongelelea anaitwa Moana, ndio ameenda akachukua video yake yani anasambaza huku kote akisema amekufa. Imagine watu wenu Kenya ama Tanzania ama wapi wapate video yako ati video chafu kama hiyo, na ukiwa umekufa, ukiwa umefanyiwa hivyo karibu between. Aki si watu tujiheshimu. Ah.
Ikatokea sintofahamu kati yangu mimi na yeye, tukajibishana maneno mawili matatu. Akaahidi kwamba, akaweka dau kwamba anatangaza dau la shilingi 200,000 kwa yoyote ambaye ana video zangu za uchi au picha zangu za uchi ampe ili azisambaze ili anizalilishe. Mimi nikamwambia, mimi kama mimi ni mama wa watoto watatu ambaye nimetoka nimeacha wanangu huko, nimekuja Omani kwa ajili ya kutafuta. Kwa hiyo kwa video zangu za uchi hawezi kuzipata kwa sababu ninajiamini, ninajiheshimu, kama ni wanaume niliwacha huko nilipotoka. Kwa hiyo yeye kama yeye ameamua kutafuta picha ya mtu ambaye amekufa, picha ya mtu ambaye amekufa, akachukua na picha zangu mimi ambaye niko hai, akaambatanisha pale, akasema huyu dada amefariki nchini Omani, ametembea na bosi wake, kwa hiyo bosi ametembea na mume wa bosi wake, kwa hiyo madamu wake akamtafutia vijana akawakodi akawalipa ili wamuue huyu dada. Kwa hiyo huyu dada amekufa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatoa hofu, mimi niko hai, alhamdulillah.
Guys, hiyo video yenye mnasambaza mkisema ni Sabina, Sabina ndio huyo, yeye mwenyewe amejiongelelea. And guys, usipost kitu yenye uja confirm ama upost alafu uandike madhogodhanyo zako hapo because it is not good. Imagine kuharibia mtu jina alafu mnaona ndio huyo anasema hajakufa, eh? Juu mlikosana tu kidogo, juu tu mlikwaruzana kidogo, eh? Yaani unadanganyishia mtu vitu kama hizo, eh? Hamjaona vile hiyo video ni very sensitive, hmm? Ama twende tu report hiyo account ya Moana. Mbona anaharibia mtu jina? Imagine. Sasa niambie ile report yenye inafika nyumbani inakaa aje?
Na mtu ndio huyu anaongea anasema ako hai. Ni vile tu alikwaruzana. Ha? Hebu tuendelee na kusikiza Sabina.
Alhamdulillah, Mungu bado anaendelea kunipa pumzi. Kwa hiyo ndugu zangu pamoja na jamaa zangu, ninawatoa hofu kwa yoyote ambaye ameona hizo picha kwamba eti huyu dada amefariki. Hapana, mimi sijafariki, nipo. Nafikiri mnaniona, nipo hai. Na kwanza mimi sio Mkenya, mimi ni Mtanzania, isipokuwa huyu dada mwenye upungufu wa akili ameamua tu kunitengenezea na kunizushia kwamba nimekufa. Kwa hiyo
Aki saa zingine vitu zenye tunafanya kwa media for the sake of likes sio poa. Guys, mimi nilipost hiyo video TikTok. Ah, sorry, pale Telegram. Na nikaonya watu waache kusambaza hiyo story ya uongo. Hiyo ni video ya, hata hiyo video guys sio ya Oman. Uliona wapi Oman kuna kuanga na sanduku kama hizo? So aki please. Kenyans, Tanzanians, Ugandans, Ethiopians, let's try to love each other. Please, I beg you. Tusikue hivyo. Tusikue hivyo vile tunafanya mambo sio vizuri, imagine.
ninakanusha taarifa za kwamba mimi nimekufa, na ninaomba yoyote atakayeiona hii video ajaribu kuisambaza kwenye magrupu mbalimbali, ili kila mmoja ambaye alipatwa na taharuki kwamba mimi nimekufa, hapana, mimi sijakufa.
Imagine unaombea mtu kifo na hajakufa. Unajua, na unajua tu vizuri sana hajakufa, unamdanganyishia vitu za uongo. Na ni Mkenya na huyu ni Mtanzania. Unaenda kuambia mtu wa wenyewe amekufa, sijui whatever. Haki zile vitu zenye tunafanya manzi kwa mitandao sio mzuri. Unajua hata familia wanaweza shikwa na butwa hata mtu akufe ama aende alazwe. Lakini Sabina amefanya vizuri kuongea. Ambieni mwana aache hiyo ujinga bana. Aish.
Ni mtu tu mwenye upungufu wa akili ameamua kufanya hivyo. Mimi bado niko hai, ninaendelea kufanya kazi na nipo sehemu yangu ya kazi. Nafikiri mnaona bado nipo kazini, niko hai, nipo kazini, mnaona nipo hai ndugu zangu, nipo kazini. Ni mtu tu ambaye kichwa chake kibovu ameamua kunitengeneza. Kwanza naomba mchunguze vizuri huyo dada hapo kwenye video aliyolala hapo chini na hizo picha zangu, je, vinaendana au ni watu wawili tofauti? Nyie angalieni, hao ni watu wawili tofauti. Huyo
By the way, hiyo picha hata haikai hii ya Sabina. Haikai kabisa. Yaani mtu anaweza simama tu hivi aunganishe kitu ya uongo, ashtue familia, ashtue watu. Na anasema tu vizuri ati ameuliwa Oman juu ya kulala na bwana wa wenyewe. Lakini wasichana, adui wa mwanamke yenyewe ni mwanamke.
dada ambaye anaonyeshwa hapo kwenye picha amelala hapo chini, na hizo video ambazo mnaonyeshwa mnaambiwa kwamba ndio mimi nimekufa, au ni watu wawili tofauti. Amezunguka, amekosa picha zangu za uchi, amekosa video zangu za uchi ili anitangaze. Kwa hiyo amepata picha ya mtu ambaye amekufa, akaichukua akaunganisha na picha zangu mimi, anasambaza huko kwenye magrupu kwamba mimi nimekufa. Mimi niko hai, bado ninaishi. Namshukuru Mungu bado anaendelea kunipa pumzi yake, na kama mnavyoona hapa bado nipo eneo langu la kazi. Alhamdulillah, nimebakisha miezi mingapi tu nimalize, nirudi nyumbani niende nikawasalimia watoto wangu. Kwa hiyo hizi taarifa za kwamba mimi nimekufa, eti huyu dada ni Mkenya, alitembea na mume wa madamu wake, madamu wake akamkodishia wauni ili wamuue, sio kweli. Hizo taarifa mimi ninazikanusha, sio kweli. Asanteni sana.
So guys, allow me to read some comments for you. Tuone vile watu wanasema. Allah akuzidishie ulinzi dadangu, pole kwa yote. Pole dada, anaharibu jina la Omani, anaharibu jina la Oman. Mimi dadangu yuko Oman, nilikuwa na wasiwasi. Huyu dada akirudi mahali alikuwa alipwe Na Mungu maovu aliyoyanena. This is so shameful. Why do this to such an innocent soul? Live long mama. Mungu akulinde uishi miaka mingi ya baraka. Dadangu, tulitoka Kenya kuja kutafutia watoto wetu maisha mazuri, tutarudi sisi tukiwa wazima in the mighty name of Jesus. Mimi sijapata amani, amani yangu nione hiyo video wa Mungu akulinde dada. Subhanallah, tumefikia wapi? Allah atunusuru. Watu ni shetani. Na nasikia hiyo video ni ya Mnigeria, aki aliuliwa Nigeria na wengine wako huku kumake content na majina ya watu. Aha. Ongera kwa ujasiri wako, Allah akuongeze maisha marefu. Gai, pole dada, utaishi dia, usijali, watu ni wivu tu inawasumbua. Mpokeeni Yesu wapendwa. Du, kwa hivyo ile picha ni wewe. Allah atazidi kukulinda na uzda hiyo yake ni uzda akonayo. Kiufupi upo ni vitu umemzidi yeye hana, ndio maana akafanya upuzi huo. Yeye mwenye ni muuaji kutangaza mwenzake amekufa juu ya kukosana tu. Milele amin. Mungu yu pamoja nawe na azidi kukulinda na kupigania kila jambo. Mbona sasa afikie huko kwa kuua mwenzake kwa kuua mwenzake ila hali bado anapumua? Du, aki binadamu, pole dada. Ni mshenzi sana huyo, pole pole shoga yangu, achana na yeye. But it's like alidelete video cause sijaona. Muuaji Mungu ni yeye atakufa akuache dada. Wewe pole sana, Mungu azidi kukulinda dadangu. Hata amini nimeona dada, Mungu akulinde siku zote inshallah. Uko na ukweli dada, huyo awache ujinga. Soon ujafa ule tutaona kwa video sio wewe. So guys, what do you think about it? Wewe kumbe ndio ulimuanza yeye afanye nini kujifanya ai? Yule mona kumbe mjinga kutokuwa aha. Acha kutafuna wakati wa kuongea na wewe, huna adabu. Ai. Kwani ukifa kuna shida? Wasambaa hamna maana. Mama wa watoto tatu tena jamba kajaza kwa mdomo jamani, tena ongea endelea kula. Waarabu wa Afrika ukifanya kazi kwake kwanza anajua thamani ya pesa unayopata hapo na kwenu, pili anaelewa maisha ya kwetu, tatu. So guys, acheni nimalizie hapa, lakini huyu dem amesema yeye ako hai, hajauliwa na mtu yeyote. So guys, stop spreading that video juu yeye amesema yeye mwenyewe hajauliwa na akasema ako Oman anafanya kazi na akawaonyesha picha yake. So guys, bye bye for now. See you in the next video.